Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Belinda.
Unaitwa Belin?
Belinda.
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 Ninazama hiyo matamshi nayo. Ehe, Muislamu Mkristo hivi?
Mkristo.
Mkristo, asante. Swali gani ulikuwa unataka kutuulizia?
Hiyo ya kwenda kwa choo na maji.
Oh, kwa nini Waislamu wanaenda kwa choo na maji?
Mm.
Asante. Sasa dadangu, nataka nikujibu kwa vitabu, lakini nataka nikuulize hivi, wewe saa hii ukienda kwa haja huwa mnatumia nini?
Tishu.
Tishu. Na leo ukienda kwa haja ukatumia tishu alafu ukaguza ile kinyesi kwa bahati mbaya kwa mkono, manake inatokea tishu imekatika, umeguza kwa mkono kwa bahati mbaya, huwa unapanguza hiyo mkono na tishu ama unafanyaje hiyo mkono?
Unatoka nje.
Eh?
Unaenda unanawa.
Ah, so kumbe mkono unanawa, mbona unawe, mbona usipanguze na tishu na uende shughuli zako?
Mm-mm.
Eh.
Juu unaweza pata tuseme ugonjwa.
Oh, so unatumia maji kwa sababu maji ndio inaondoa uchafu, lakini ile sehemu iliyotumika kutoa hiyo uchafu unapanguza, hauoshi.
Uchafu. Mm.
Sasa si unabakisha bado? So si tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi, inatoa ile uchafu katika hiyo sehemu. Ni vyenye tu umesema mkono ikigusa hiyo uchafu unaosha na maji. Maji ndio inatoa uchafu wa mwili wa nje. So ndio unaona tukiingia kwa haja tunatumia maji, tunatoa hiyo uchafu na maji, kwa sababu ukitoa na tisho, ukitembea unapata kitu inaitwa friction. Ukiangalia nguo ya ndani unapata iko na uchafu. So ndio unaona sisi tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi. 5:6 Qur'an. Hebu muonyeshe huyu dada yetu aone.
Na hii ndio Qur'an, mshai kuiona?
Nadhani hamjaiona Qur'ani. Qur'ani ndio hii. Na mnafaa muwe mnasoma. Sikia inasema.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mnaposimama mbele mkaswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au msafarini, au mmoja wenu ametoka chooni.
Asante. Unasikia kama mtu ametoka chooni, Waislamu tunaambiwa tutumie maji kwa sababu maji ni usafi wa mwili ya nje. Sio unatumia tisho, tisho inabakisha uchafu, sawa? So zoea kutumia maji. Tena ukitumia maji unakuwa very neat. Yaani unakuwa msafi. Lakini ukiogopa ile ubaridi wa maji unaweza tumia kitu tunaita pasha moto, inakuwa iko warm kidogo. Unatumia kwa sababu ya usafi.
Mm?
Tunatumia maji kwa sababu ya usafi. Hebu angalia dadangu. Saa hii ukienda kuenda haja, watu wengi wanaenda kwa hizi choo za kufresh, ndio? Si akienda akimaliza haja lazima afresh. Hiyo fresh inatumia nini?
Si maji.
Kwa sababu maji ndio inatoa hiyo uchafu. Sasa hata ile sehemu uliyotumia inatakana utumie maji. Ama wewe ukioga mwili ile sehemu unaiachanga hivi.
Mm-mm.
Unaosha. Sasa hivyo hivyo ndio unafaa ukienda haja unaosha na maji inakuwa safi. So maji inaleta usafi wa mwili ya nje, mwili wa ndani inahitaji maneno ya Mwenyezi Mungu. Swali lingine?
Hakuna ingine.
Hakuna swali lingine. Na unaenda kanisani? Hata kanisa uendi. Iliendaje siku hizi uendi kanisa eh?
Hmm?
Iliendaje na siku hizi uendi kanisa?
Mimi ni mgeni huku.
Wewe ni mgeni huku. So wakati unakuja ukiwa mgeni kanisa yako haiko huku. Ile ulikuwa unaenda. Sasa hiyo ndio tatizo. Kama wewe ungekuwa Muislamu ukuje huku, ungeenda tu hii msikiti iko. Yaani Waislamu, uzuri wa Muislamu popote unapoenda ukipata tu msikiti unaingia, unaswali. Lakini wewe Mkristo ukija, kama wewe umekuja huku Soweto, hauwezi kwenda kanisani kwa sababu hakuna kanisa lako. Unanipata eh? Lakini wewe unaamini Biblia?
Hmm?
Unaamini Biblia kabisa?
Mimi naamini Mungu.
Unaamini Mungu. So Biblia pia huamini.
50-50.
Yaani Biblia unaamini 50-50.
Eh.
Muhammad unamjua? Hujaisikia Muhammad?
Nishaisikia.
Ulisikia kama nani? Hebu tupatie kidogo tujue.
Muuza duka au
Muislamu mwingine hapo.
Oh, ulisikia Muhammad ni Muislamu mwingine hapo? Hapana.
Kama sijui vile si tunaitanga tuseme Mungu wetu, saa Mungu wenyu ama.
Oh, so uliambiwa Muislamu Ati huyu Muhammad ni Mungu wa Waislamu. Ulidanganywa. 48:29 Qur'an. Sikia.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
So Muhammad ni mtume wa Mungu, sio Mungu. Is a servant of God, is a messenger of God. Yeye sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Oh.
Umeelewa? Ndo Muhammad, lakini ametumwa kwa ajili ya Waluhya, katumwa kwa ajili ya Wakisii, katumwa kwa ajili ya watu wote. Ndio mtume wa watu wote. Sawa? Dada, na wewe ulisema unaitwa nani?
Naitwa Faith.
Fei. Faith ama Fei?
Faith.
Oh, Faith. Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Swali gani na wewe ulikuwa nayo moja ama wewe ni kusilimu tu?
Ah.
Sasa wewe ulikuwa unataka kusilimu ama uko na swali ungependa kujua kuhusiana na Uislamu?
Nikiwa Muislamu ati lazima niingie kufikiwa, lazima kwa msikiti ndio nipate wanasema kazi boy.
Ati ukiwa Muislamu lazima uingie kwa msikiti ndio upate ball.
Ah, si ball.
Hebu rudia vizuri nikusikie. Fafanua vizuri nikusikie.
Kuwa free.
Ukiwa Muislamu lazima
upatane mwanaume. Kama wewe si Muislamu huwezi pata. Tulikuwa naishi na Waislamu.
Oh, ukiwa Muislamu lazima upate mwanaume ama unamaanisha nini? Muislamu?
Eh.
Yaani ukiwa Muislamu ni vizuri uolewe na Muislamu kwa sababu mtaendeshana kimaisha vizuri. Atajua haki zako, atakupa heshima yako inayotakana. Waislamu wanawake wanaswali, wanaenda kusali. Ukiangalia hii ni mlango ya wanaume, mlango ya wanawake iko pale hivyo. Pale unaona ile gari hapo ndo kuna mlango ya wanawake. Unaona wanawake wanakuja kwa msikiti, wanasoma, wanaswali, unaona. Sasa wewe umeolewa na mtu ambao si Muislamu, utaendaje kwa msikiti kuenda kusoma? Atakwambia una waste time kwa sababu hajui advantage ya mwanamke kusoma dini. Unaona? So wewe atakuwa akikwambia wewe kaa hapa, wewe pikia watoto, wewe fanya tu hivi, unaona? Lakini katika Uislamu unajua benefit ya mwanamke kuwa amesoma, kwa sababu mwanamke ndio kioo na ndio nini ya watoto. Mwanamke ndio anakaa na watoto masaa mingi, sio mwanaume. Mwanaume yeye anaweza toka asubuhi atakuja saa 5 ya usiku, ameenda kutafuta riziki. Lakini mwanamke ndio anakaa na mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni, anajua movement ya watoto. Na ndio unaona mwanamke huanga anajua mtoto akiwa mgonjwa kuliko mwanaume, kwa sababu anajua tabia mtoto wangu haikuangi hivi, leo kuna mahali inamuuma. So mwanamke ni vizuri awe amesoma. So ukiwa Muislamu ni vizuri usome kwanza, ujue Uislamu, alafu ukiolewa uolewe na Muislamu kwa sababu atajua haki zako, kwa sababu kuna haki za wanawake wa Kiislamu tena nyingi mno. Mwanamke wa Kiislamu hafanyishi kazi kama punda. Huwezi oa mwanamke wa Kiislamu ukamfanya ndio punda ya kufanya kazi, hapana. Ana haki zake.
Au kwenda kutafuta pesa huko, sijui.
Au mwanamke unamwambia ati toka enda ufanye kazi ulete pesa, hakuna kitu kama hiyo katika Uislamu. Mwanaume ndiye ana provide. So Uislamu iko na nini yake vizuri. So ukisilimu kwanza ni kusoma. Pili, sasa hiyo mambo ya kuoa inakuja baadaye. Kwanza ukisoma, kwa sababu ni vizuri usisilimu ukiwa umeolewa, hautajua, hujasoma, na labda ule naye amekuwa hata kupa time. Ni vizuri usome, ujue chenye unaabudu ni nini, chenye unafuata ni nini. Uislamu inataka watu wamesoma, wanaujua. Sio unakuwa tu wewe unakaa tu wewe unaitwa Fatuma lakini haujui chochote katika Uislamu. Ni makosa. Kusoma ni vizuri. Watu wanasema knowledge is power. Haya, uko tayari sasa kusilimu? Ama swali gani inakupatia obstacle?
Kizuizi ni
Kizuizi kiko wapi? Wewe pia unaendanga kanisani?
Naendanga but si kila siku.
Unaenda gani wewe?
Naenda PAC.
Eh?
PAC.
PAC. Na Yesu alikuwa akienda gani? Kama wewe unaenda PAC, je, uliwahi fundishwa pia Yesu alikuwa akienda kanisa gani?
Si Jerusalem.
Jerusalem. Jerusalem ni mji kama Nairobi. Sasa alikuwa akienda kanisa gani? Sikiza Biblia inasemaje, 4:16 Luka. Hebu angalia vizuri. 4:16 tukufunze kidogo tu alafu ukielekea. Sikiza inasemaje
4:14 Luka, mwalimu wangu.
Anza 4:14 na umuonyeshe.
Ile Biblia.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, Akaenda Galilaya.
Tupe vitu. Asante.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Na siku
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo kwa desturi yake.
Kumbe Yesu tunaambiwa ilipofika siku ya ibada anaingia katika sinagogi. Sinagogi unajua ni nini? Haujui? Haya, na umebaki Mkristo hiyo mchungaji hajai kueleza. Hebu muonyeshe hapo aone sinagogi ni nini. Sinagogi inasema ni nini?
Sinagogi namba 4. Msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe Biblia inatuambia Yesu alikuwa akienda msikiti.
Yeah.
Kama Yesu alikuwa akienda kwa msikiti, wewe mbona hutaki kufuata Yesu ukaenda kwa msikiti?
Ni ile masharti, sijua tu ukiingia huwezi toka.
Masharti ya huwezi ingia, huwezi toka, nani aliyekuambia? Imetoka wapi? Hiyo ni propaganda ambao mnawekewa ili msiwe Waislamu. Kuwa Muislamu ni kwa hiari yako na kukataa Uislamu ni kwa hiari yako, kwa sababu wewe ndio unajichagulia kwenda motoni. Wewe ukichagua kwenda peponi unakuwa Muislamu, halazimishi mtu kuwa Muislamu. Qur'ani 2:256, halazimishi mtu, ni kwa faida yako mwenyewe. Hii inakuwa ni propaganda inayozungushwa ili watu wauchukie Uislamu. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Hakuna. Nani atakulazimisha? Wewe kuwa Muislamu dadangu, saa hii ni faida yako, kwa sababu unaenda kumwabudu Mungu aliyekuumba na aliyeumba kila kitu. Wewe kuwa Muislamu ni faida yako, utaingia paradise, ni faida yako. Sasa masharti gani unaona magumu? Yalete yale yote unaona magumu. Ama unaogopa ukiwa Muislamu bwanako akikuoa ataoa mke mwingine, ama ni gani unaogopa? Sasa kuoa mke mwingine kuoa mke mwingine inakuja labda we hata ndio unakorofisha bwanako, haumpatii heshima katika boma. Wewe kama bwana akija anasikia kama kichwa inauma, na wewe unaanza na maneno, unamrusha, ataboeka, ataongeza wa pili. Lakini Qur'an nasemaje? 4:3. Sio lazima uoe wake wawili, hapana. Hiyo inategemea. Unaona wanawake, ukijua na uweke mwanaume vizuri, huyo mwanaume hata tamani kuoa mke mwingine, kwa sababu akija unamkaribisha vizuri, unamwambia mume wangu umechoka kwa safari na nini, anatulia. Lakini akiingia kwa nyumba ni kelele kuanzia saa hiyo mpaka alale ni kelele, kwa kitanda bado ni kelele. Sasa atakaa kwa hiyo boma hata wewe kama ni wewe? Na huku nje ujue mambo yamekuwa ni mengi, kupata riziki kunakuwa na uzito. Inafaa akija anatulia kwa nyumba. Sikiza inasema.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu utawafanyia insafu.
Wangapi?
Wawili au watatu au wanne tu.
Asante.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Basi Qur'an imesema uoe mmoja, kama huna uwezo wewe oa mmoja, baki na mmoja. Lakini dadangu, sio vizuri bwanako akudanganya ako na wewe peke yako, alafu kuje kugundua kumbe ako na mke mwingine na ako na watoto wakubwa. Inakuwa ni aibu. Afadhali ungejua mapema. Unanipata eh?
Sawa.
Sasa nini kimewazuia sasa? Nagojea nisikie ni wapi ambao mnakwama kabisa. Wewe unaiamini Biblia kabisa? Eh?
Eh.
Oh, so wewe hauamini 50-50? Naamini kabisa Biblia. Asikiza hii Timotheo wa pili 2:8. Tumsaidie dada yetu asikie. Si amesema anaiamini Biblia? Tumsaidie kidogo.
2:8.
2:8. Timotheo wa kwanza 2:8.
Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Tupe vitu.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Yaani mwanamke avae mavazi ambayo anajistiri,
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Kumbe Biblia inakataza wanawake wa Kikristo kushuka nini?
Nywele.
Na wewe umeshuka nini?
Nywele.
Hii yako ni ile ya kuongeza ama ni ile yako?
Ni yangu original.
Oh, kama ni original hiyo iko sawa. Nywele ambayo inakatazwa ni ile huwa mnaongeza, lakini the original one haina tatizo, maadamu inaingia maji unasafisha vizuri, iko sawa. Sasa hiyo original yako ambayo ni ile yako original haina shida hiyo. Sasa kosa uliofanya kwa hiyo original 11:5 Wakorintho wa kwanza ni hiyo tu.
Sasa wewe uko sawa, yako ni ile original, sio ya kuongeza. Sasa sikiza.
Kuna makosa yamefanyika.
Makosa tu kidogo imefanyika. Mbona unaweza kurekebisha? Sikiza.
Inasema basi kila mwanamke asalipo
Kila mwanamke kama wewe unaposali au unapohutubu, manake unatembea tembea
au anapohutubu bila kufunika kichwa.
Hebu sikiza dadangu, bila kufanyaje?
Bila kufunika kichwa.
Afanyaje?
Yuaibisha kichwa chake.
Ala, Biblia inasema mwanamke akitoka kwa nyumba lazima afunike nini?
Kichwa.
Na mbona leo ulisahau?
Mimi nishazoea.
Sasa na Biblia je?
Na umesema unaamini.
Kufunika.
Na wewe umesema unaendanga kanisani na Biblia inasema lazima ufunike. Eh? Na wewe nauliza, Biblia ndio inasema wewe mwanamke ukitoka kwa nyumba ufunike kichwa. Sasa wewe unasema umezoea kukaa hivyo. Sasa itakuwaje? Sasa wewe unaiamini Biblia ama unaikataa?
Naiamini.
Unaiamini. So kuanzia leo utakuwa ukitoka kwa nyumba unafunika
Kichwa.
kichwa. Na watu wakikuona umeanza hiyo tabia ya kufunika kichwa kichwa, wataona huyu sasa anaendelea kuwa Muislamu huyu. Kwa sababu hata nyinyi wakati unaona mnachora Mariamu hamwezi mchora akiwa kichwa wazi, mnamchora akiwa amefunika kichwa na amevaa nguo mrefu. Unapata vizuri eh?
Eh.
So Uislamu ndio dini yako. So sijajua ni wapi unapata obstacle ambayo inakuzuia, sioni. Ama umepata swali? Huyu ameniambia naamini Biblia 50-50 hata huko aendi kanisani. Sasa yeye simsukumu sana, huyu ni kusilimu tu. Na wewe nini kinakuzuia kuwa Muislamu?
Hmm?
Wewe nini kinakuzuia kuwa Muislamu? Unajua mwanzo nilikuwa nimeona huyu ni msichana wa shule. Lakini sasa uliponiambia nikaona mashallah. Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu? Yaani ile kitu unaona ni wazazi ama ni bwanako ama ni nani? Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Sema tu sione haya.
Kanisa uendi kwa sababu kanisa yako haiko huku. Sasa badala ya ukae hivyo bure, si ungekuwa unakuja tu hapa kwa msikiti jioni, unaswali sala zako, unaenda nyumbani unasoma pia.
Kama mtu hajui.
Na kama mtu hajui, mtu kama hajui anafunzwa. Ndio unasikia katika Uislamu kuna mafunzo. Hakuna anayezaliwa akiwa amejua. Hata mimi unaniona hapa bado mwanafunzi, naendelea kufunzwa.
Na ukisilimu utasomea hapa hapa, tunafundishana jioni kila jioni.
Na ukisilimu unafundishiwa hapa hapa. Sio ati unapelekwa ati huko mbali, hapana, hapa hapa jioni kuanzia kama wewe ni mwanamke unapangiwa masaa ambao ni labda saa 10 mpaka saa 11. Unakuja unasoma 1 hour basi inatosha. Ukimaliza mwezi mmoja itakuwa umejua. Very simple. Haina uzito.
Kuna swali mkubwa.
Iko swali lingine?
Safi, tutakuja.
Atu ako na swali.
Ndio nataka nije huko. Una swali lingine?
Ah.
Sasa umeamuaje?
Umebaki kusilimu sasa. Msilimu. Au bado?
Imeamuaje? Au bado ama na wewe unaogopa ogopa nyumbani?
Shida ni home.
Home. Sasa unaogopa nani home sana?
Baba, mama, mjomba.
Wazazi wangu, baba.
Wazazi. Hivi leo ukikufa, wazazi wako watasema tulikuwa tunapenda mtoto wetu, lazima na sisi tukufe tuzikwe na yeye.
Ah.
Si wataendelea na maisha yao?
Eh.
Sasa hivyo hivyo wewe utaenda kuulizwa na Mungu peke yako. Wazazi hawataulizwa wewe vyenye utaulizwa.
Na ukifa hawatakukumbuka milele.
Na ukifa hawatakukumbuka milele, watalia miezi 2 mtu anasahau.
Ni mwezi mmoja tu alafu anakusahau.
Hata bwanako wewe ukifa analia siku kadhaa, akikusahau anaoa mwingine na maisha inaendelea. Because life must continue. Unanipata? With you or without you itaendelea. Na ndio iko dunia hii. Rais wangapi walikuwa hapa Kenya wamekufa, na dunia na Kenya inaendelea. Haikusimama. Alipokufa Kenyatta, Kenya imeendelea. Amekufa Moi, Kenya inaendelea. Amekufa Kibaki, Kenya inaendelea. Na Kenya itaendelea tu. Hata sisi tukikufa bado Kenya itaendelea. So usiwahi kosa kufanya your own decision kwa sababu umeona ukweli ati unaogopa watu. No, watu watabaki pale pale tu. We fanya na watasema watu, hata ukiwa mtu mzuri watu watakusema, ukifanya mabaya watu watakusema.
Na kusema utasema, ufanye mazuri, ufanye mabaya, utasema.
It's up to you to choose. Unanielewa? Sasa mmesema maswali mmemaliza na mnamjua Mungu. Hebu kwanza nijue hiyo alafu nikupe nafasi. Nataka kujua mnamjua Mungu katika Ukristo. Ni wewe Mkristo nauliza, unajua Mungu?
Eh.
Mungu anaitwa nani katika Ukristo?
Mungu ni Mungu.
Nauliza kitu.
Haya, naona hiyo unalemewa. Namjua Yesu?
Si ni waju.
Yesu ni wa juu. Sasa yeye ni nani? Mnafunzwa katika Ukristo yeye ni nani?
Ni ile mtu ukimtumikia kwa nasemanga tu kwa imani anaweza kupea kitu unataka.
Kwani yeye ni nani? Kwani Yesu yeye ni nani?
Meli, nyumba.
Yesu ni nabii wa Mungu. Sio Mungu, ni nabii wa Mungu, sawa? Sio Mungu, ni nabii wa Mungu, sawa? So karibuni sana. Nafasi ingine mko na nafasi, sawa? Haya, karibu brother.
Mkienda mkiwa na maswali zaidi.
Mkiwa na maswali wananiita Salim.
Haya, mimi naitwa Bukuru.
Bukuru.
Muhumure.
Muhumure.
Bas.
Makuru anze.
Bai kutoka Kongo. Sasa kuna swali nilikuwa nataka niulize, si kwa baya.
Oh, bonzu bonzu.
Nilikuwa nataka niulize swali moja.
Wewe Muislamu Kristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante.
Nilikuwa nataka niulize swali moja. Hii kofia inamaanisha nini?
Hii kofia ambayo ninavaa inamaanisha nini? 16 baba 4 kitabu cha Walawi. Muonyeshe tu.
16:4.
Pole pole tu.
Pole pole tu.
16:4 mwalimu wangu.
Walawi.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Atavaa ile kanzu takatifu ya kitani, leo sina.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ukivaa kanzu kuna suruali unavaa ndani yake.
Atafungwa ule mshipi wa kitani. Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio hii kofia sasa, hii ndio inaitwa kofia ya kitani. Sio kama hizi ya chepeo ya Daudi, hapana. Inaitwa ya kitani. Tupe vitu.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Yaani Biblia inasema ukiona mtu amevaa hii kofia na kanzu na nini ni mavazi matakatifu. Yakiwa yote mavazi matakatifu, ikiwa moja vazi takatifu.
Swali lingine namba 2.
Lete.
Hiyo kanzu yenye mnasema ni tofauti aje na mavazi mengine yenye tunavaa?
Ni tofauti na trouser kwa sababu kanzu ni nguo ndefu kuanzia mabega kwenda mpaka chini, ndio inaitwa kanzu. Hizi nguo zingine kuna shati, kuna t-shirt, ni tofauti. Kanzu inakuwa ni moja, iko ndefu, alafu kanzu inakuwa na rangi moja. Kama ni ya black ni ya black kama hii, ikiwa ni ya blue, ikiwa ni ya white inakuwa ni ya white yote.
Sasa Na mbona sisi yani acha niseme hivi kwa ufupi, wanaume aje wavae kanzu na kanzu, sisi kwa Kristo, sisi wa Kristo haturuhusiwi kuvaa hiyo kanzu.
No.
Na mbona kianaume tunavaa kanzu na hiyo kanzu ndio inajulikana kama ni ya wakike? Ni kwa nini?
Kanzu, hakuna mwanamke anavaa kanzu, wanawake wanavaa buibui. Wanawake hawavai kanzu, wanavaa buibui. Kanzu ndio Yesu alikuwa akivaa, ndio Musa alikuwa akivaa, ndio Muhammad alikuwa akivaa. Kanzu inavaliwa na wanaume. Kanzu haiwezi kuvaliwa na wanawake. Wanawake wanavaa buibui, na buibui ni tofauti na kanzu. Na wengine wanavaa hizi mnaziita dress na nini. Wanawake hawavai buibui, hapana. Hawavai kanzu, wanawake wanavaa buibui. Tulia, tulia, utakuja. Najua umechemka kidogo pale, tumalizane kwanza na huyu.
Hiyo.
So, wanawake huwezi pata mwanamke amevaa kanzu, anavaanga buibui.
Sisi kwa Kikristo
wanawake wanavaa kanzu.
Sisi kwa Kikristo kwa juu naona mzee tuko pamoja na mzee hapo. Sasa mimi nilikuwa nataka niulize,
nataka umalize alafu nije kwa mzee. Mzee ni mtu mzuri huyu, hata tutamuingiza hapa kwa msikiti.
Sasa sisi kwa juu, sisi kwa watu wa Kristo, wanaume sisi haturuhusiwi kuvaa hizo makanzu ama tukienda kanisani haturuhusiwi kuvaa kanzu ama kofia ama kutoa viatu.
Nadhani nyinyi mnakatazwa kwa sababu wale viongozi wenu wanawapoteza, kwa sababu ukienda kwa kanisa nyingi utapata pasta anavaa hiyo kanzu, lakini yake anavaa na madoido. Ukienda kwa Catholic, ule father hawezi kutoa misa akiwa amevaa suti ama amevaa nguo nyingine, lazima avae ile ngauni, unapata vizuri, na iko na kofia yake anavaa. So anazuia nyinyi wafuasi kwa sababu anataka kuwapoteza nyinyi msipate uzima.
Swali ya mwisho.
Kabla ya kuuliza ya mwisho. Kabla ya kuuliza ya mwisho.
Nikimalizia. Unaona huyu ni mzazi. Huyu ni mzee, mimi ni kijana wake. Amenifunza nani njia ya kwenda kanisani ya Wakristo. Unaona venye ameshika hii Bible na venye amenifunza, siwezi kosa kwenda hii kanisa ya Kiislamu na amenifunza hii. Na unaona venye amevaa na alafu wewe unavaa kanzu.
Naye anavaa suti. Ya hapo kuna venye ziko tofauti.
Ziko tofauti kwa sababu 3:11, sikiza nani anakuambiaje Luka, unaambiwaje? Unaambiwa uvae nini? 3:11, sikiza.
3:11 Luka.
Biblia inakuambiaje?
3:11 nasema.
Inasemaje?
Akawajibu akiwaambia,
Akajibu akisema, ukiwa na kanzu mbili
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Apatiwe yule ambaye hana kanzu. Kama wewe huna kanzu, Biblia inasema upewe. So wewe unakosa kufaa kwa sababu huna kanzu.
Kwani kanzu ni kuokoka kama ni
Kanzu ni mavazi, hakuna kuokoka. Ukisikia mtu anakuambia ameokoka ni muongo. Hakuna kuokoka duniani. Utaokoka namna gani? Na sote tunapata shida. Kuokoka ni siku ya mwisho. Ukiokoka ukiingia paradise upate shida. Lakini hapa duniani tunapata shida wote, maanake hatujaokoka. Hapa tuko katika mtihani, nani atakayefaulu? Sasa tukifaulu ndio kuna kuokoka, kuingizwa paradise. Sasa ukiingizwa paradise umeokoka, hakuna kupata shida, hakuna kugonjeka, hakuna kuhisi njaa, hakuna nini. Huko peponi ni raha, kuanzia asubuhi mpaka usiku ni raha. Sasa huko ndio utakuwa hapa duniani hakuna kuokoka. Hapa tunatafuta, wewe venye unatafuta, si na sisi tunatoka kazi tunaenda kufanya nini? Ukigonjeka mimi nagonjeka. So hapa hakuna kuokoka. Kuokoka ni siku ya mwisho.
Sasa kuna Muhammad na Yesu. Sasa unataka Muhammad na Yesu nani mwenye ni mkubwa mgani kwa hao watu wawili?
Wote kwanza ni Waislamu. Yesu ni Muislamu, ndugu yetu Muislamu, ni Muislamu, alikuwa akienda kwa msikiti.
Yesu si Muislamu. Basi acha nimalizie hapo. Kwa juu.
Kabla hujamalizia, wote walikuwa wakienda kwa msikiti.
Acha nimalizie hapo. Mzee atajibu hapo mzee.
Muhammad ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote. So karibu sana katika Uislamu. Kongo tuna misikiti mingi sana, Burundi tuna misikiti mingi sana, Rwanda tuna misikiti mingi. Yani kila mahali, Uganda, Kenya, misikiti imejaa.
Na Uganda na Kenya pia.
Na Waislamu, wewe ukiingia kwa msikiti hauulizwi umetoka wapi ama nini, unaswali swala zako unaenda. So karibu sana katika Uislamu.
Haya, nimeshukuru sana.
Asante sana, tunakupenda kwa ajili ya Mungu.
Haya, tusome hii Mathayo 7, Matthew chapter 7.
Karibu sasa brother, karibu kwanza hapa. Karibu kwanza. Kwanza wanakuita na goja itasomwa.
Matthew chapter 7.
Kwanza wanakuita nani?
Tufungulie Mathayo 7 mstari wa kwanza.
Unaitwa nani?
Goja kwanza, wanakuita nani mzee wangu?
Ngojea kidogo kwanza tusome Matthew chapter 7 verse 1.
Tutasoma sasa, kujuana ni vizuri. Wanakuita nani?
Eh?
Mimi wananiita Salim.
Maandishi kwanza.
Maandishi tutasoma. Wanakuita na mimi wananiita Salim. Na gari ambayo haina namba ni ya mwizi. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa kwa kitambulisho yangu naitwa Anthony Wajao Delito. Na mimi napenda neno.
Oh, Delito.
Sababu hali kuna neno akuharibiki jambo. Na ndio mimi nimekubali kuwa mzee.
Kabisa.
Kwa hivyo ukitusomea Matthew chapter 7 verse 1 and 2.
Asante. Haya, muthomere Delito.
Tusome kwa maandishi.
7:1. Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi.
Asante.
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakaohukumiwa.
Asante.
Hiyo ni maandishi.
Acha mzee atusomee basi kwa yake basi.
Ako sawa, acha tumsikie. Imesema usihukumu usije ukahukumiwa.
Poleni sana kwa hiyo matamshi.
Tulia kwanza hapa. Ngoja mzee wangu.
Niko na wajibu wa kuwajibika.
Sasa warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Martin,
Asante. Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Asante. Weka swali tulisikie.
Uislamu ulianzia wapi?
Uislamu ulianzia wapi? Swali nzuri sana. Uislamu ulianzia hapa Qur'ani 2:213. Muonyeshe aone vizuri. Uislamu mahali ulianzia. Qur'ani 2:213. Tumsaidie aweze kujua mahali Uislamu ulianzia.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki alikuja nayo Nabii Adam,
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. So Uislamu umeanza kwa Nabii Adam. Tupe vitu.
kisha wakaitirafiana.
Tena tunaambiwa dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. So Adam ndio amekuja na Uislamu, ametoa kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Adam inaitwaje? 3:19 Qur'an. Adam amekuja na dini ya haki ambayo jina yake tunaambiwa inaitwaje? Na ndio mwanadamu wa kwanza ameumbwa na Mwenyezi Mungu huyo Adam. Sikiliza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
So dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam ni Uislamu.
Adam ndio sisi wote ndio tunaitwa wanadamu, wana wa Adam, maanake watoto wa Adam. So Adam ndio amekuja na Uislamu. Ametoa wapi hii Uislamu? Qur'ani 2:200, Qur'ani 2:138. Wewe Uislamu tumetoa kwa Adam bana. Alafu Adam naye ametoa kwa Mungu. Sikiza inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Sikiza tena, hii Uislamu ilikuwa ni pambo la Mwenyezi Mungu ametupamba.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Ndio unaona sisi ni Waislamu kwa sababu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Alimpa Adam akaja akawa Muislamu Nabii Adam. Watoto wake wakawa ni Waislamu. Ikaja vizazi baada ya vizazi, kwa sababu Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba. Tunaambiwa tukue na sisi Waislamu. So Uislamu chanzo chake kinapatikana kwa Nabii Adam alayhi salam, ambao wanadamu wote wametoka pale. Uwe mweupe, uwe mweusi, uwe wa green, uwe wa blue, uwe wa yellow, wanadamu wote wametoka kwa Adam.
Na Biblia pia inasema vivyo hivyo, wanadamu sisi wote tumetoka kwa Adamu.
Ambaye alikuwa ni Muislamu.
Wewe sema alikuwa Muislamu.
Tumeelezwa na Qur'ani Adam alikuwa ni Muislamu. Sasa nyinyi ndio mlioasi mkatoka kwa Adam. Kwa sababu lazima grupu zinakuwa mbili. Kuna wale wanaotii na kuna wale wanaoasi. So sisi tukatii tukafuata mila na desturi ya manabii namna walivyoletewa na Mwenyezi Mungu. Nyinyi mkaasi.
Si kusema tuliasi.
Kwa mfano Ukristo ulianza wapi? Nimekuonyesha Uislamu ulianza kwa Adam. Ukristo nao ulianza wapi?
Ukristo, acha nitafute kitabu cha Mwanzo kidogo.
Mahali Ukristo ulianza. Kwa sababu tusapata Uislamu umeanza kwa Adam alayhi salam. Yeye watoto wake ni Waislamu. Na tukija kwa Ibrahimu Waislamu, tukija kwa Nuhu ni Waislamu. Sasa hii Ukristo hii ambao ulokole tunauona ulianza wapi? Ulianzia wapi? Nao tuweze kutrace. Tuweze kutrace. Ndio unafanya fanya research eh? Wewe piga piga research kwa sababu si tumejaribu kutafuta tumekosa mahali Ukristo ulianza. Uislamu tusaona umeanza kwa Nabii Adam, ukija kwa Nabii Ibrahimu pia Muislamu, ukija kwa Nabii Nuhu Muislamu, ukija kwa Isaka Muislamu, ukija kwa Ismaili Muislamu, ukienda kwa nabii wote Yesu Muislamu. Sasa tunashangaa huu Ukristo ulianza wapi? Kwanza hebu tuelezee Ukristo ulianza wapi? Sehemu gani ambayo Ukristo ulianza? Kwa sababu tunaona huko mwanzo watu ni Waislamu.
Si wote walikuwa Waislamu.
Si tunajua wote walikuwa Waislamu. Sasa wale walioasi ndio hawakuwa Waislamu. Kulikuwa na maasi wakati wa Nabii Nuhu 71 28 Qur'an. Kulikuwa na maasi ni kweli. Kuna wale waliomwamini Nabii Nuhu, kuna wengine walikataa. Sikiza tunaambiwaje?
71:28 Al-Karim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tupe vitu.
Mola wangu nigufirie mimi na wazee wangu.
Hii ni dua ya Nabii Nuhu alayhi salam.
Na kila aliyeingia nyumbani mwangu,
na anasema na kila aliyeingia nyumbani mwangu mimi Nabii Nuhu
hali ya kuwa ni Muislamu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wala usiwazidishie madhalimu ila maangamizo.
Unasikia? So kulikuwa na madhalimu pia ambao walikataa habari za Nabii Nuhu alayhi salam ambaye alikuwa Muislamu.
Nisome Mwanzo tu hiyo habari nini hiyo habari.
Wapi sasa?
Mwanzo
Ukristo ulianza wapi?
Nataka kusoma ya Nuhu kwanza.
Wachana habari ya Nuhu. Tuna swali tumeweka pending. Ngoja, uwezi ruka. Tumeuliza hivi, wewe umeniuliza Uislamu ulianza wapi nikakupatia. Sasa swali tunauliza Ukristo ulianza wapi?
Ukristo ulianza katika kitabu cha Mwanzo, ulikuwepo.
Sehemu gani ambayo inasema Ukristo ulianza? Maana lazima tuwasomee watu hapa wasikie ni wapi. Ni vizuri kuwaeleza wasikilizaji ndio wasije wakajitafutia sehemu mbali, wajue Ukristo ulianza katika Mwanzo na waone ni sehemu gani. Ingekuwa ni mzuri sana. Jaribu kukagua kagua. Bado kwa Nuhu kuwa alikuwa Muislamu ama alikuwa Mkristo?
Nasema Ninataka nisome.
Hebu soma.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Pili, Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
Sasa huyu Nuhu alikuwa dini gani?
Nuhu alikuwa mwenye haki mbele za Mungu. Maanisha
na tumeambiwa dini ya haki kwa sababu alikuwa na haki, na tunaambiwa hiyo dini ya haki hiyo ya wenye haki ni Uislamu.
Si Uislamu peke yake ndio dini ya haki, hata Wakristo wa Hindu pia ndio dini ya haki mbele.
Tuonyeshe 3:19 Qur'ani, tuonyeshe andiko yote inasema Ukristo ni dini ya haki mbele ya Mungu. Sikiliza hii, umesema Nabii Nuhu alikuwa ni mwenye haki, na tunaambiwa hawa wenye haki 3:19.
ile nasoma nini
Bila shaka dini ya haki, dini ya
haki ya yao watu wenye haki, yani ukiwa na haki, dini ya haki
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu. Na ndio tukasoma Nabii Nuhu ameingia katika safina pamoja na wale Waislamu waliomwamini.
Ndio maana akawa mwenye haki.
Na ndio akawa mwenye haki kwa sababu yuko katika dini ya haki mbele ya Mungu.
Na dini ya haki mbele.
Na dini ya ni Uislamu.
Kila dini ni ya haki mbele za.
Sasa wapi imeandikwa Ukristo dini ya haki ndio iwe nzuri mbele ya Mungu? Unajua kakangu, leo utatufunza. Leo hakuna cha kuepa wala hivi wala hivi. Una swali lingine?
Leo tufunze tu.
Leo tufunze, wacha hiyo ya Ukristo, naona hiyo utatafuta miaka 2. Una swali lingine?
Ngoja.
Una swali lingine ama una?
Kidogo, ngoja kidogo, bado.
Maana nataka tuje mpaka kwa Yesu uone Yesu alikuwa Muislamu, tena imamu msikitini. Anaenda kuswalisha. Hii umesema utafanya kesho, utafanya research kesho. Sasa hiyo wachana nayo, tunakupatia kiporo. Wewe fanya research. Una swali lingine?
Hapana, sina swali.
Una swali lingine? Sisi tuna maswali mengi sana. Yesu nani kwenu?
Si nilijibu hapo hapo awali.
Ndio nataka nijue.
Tunazunguka kwa swali moja kurudi huku kwenda huko swali moja.
Sisi tunajua Yesu ni Muislamu.
Yesu ni mkombozi wetu ambaye Yesu ni Mkristo.
Asante.
Sababu kwa tunamuita Jesus Christ.
Mnamuita Jesus Christ. Sisi tunajua hakuwa mzungu. Jesus Christ ni mzungu. Waswahili wanamuita Yesu Kristo, hawamuiti Jesus. Waswahili wanamuita Yesu Kristo. Sasa wewe unasema Jesus Christ au ni wazungu ndio wanaitana hivyo? Sasa usichanganye wazungu na Waswahili. Kwa sababu Waswahili hawatumii Jesus Christ. Waswahili wanatumia Yesu Kristo.
Si umeelewa?
Sijaelewa kwa sababu kuna majina tofauti.
Kama kusema Abrahamu na Ibrahimu
ni majina tofauti. 17:3 Mwanzo ni majina tofauti hayo.
Ibrahimu na Abrahamu ni majina tofauti.
Hiyo ni majina tofauti. Ngoja kwanza tumalize hiyo Ibrahimu usikie ni majina mawili tofauti. 15:3 nadhani. 15:3. 15:3.
Acha tu ni acha tupige hii. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
17:3 ya.
Akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe.
Asante.
Nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Unaona ni jina limebadilishwa So ile Abrahamu na Ibrahimu ni majina mawili tofauti.
baada ya kubarikiwa.
Akaondolewa hii akapewa jina ingine. Unapata vizuri?
Ni jina baada ya kubarikiwa
kabisa. Ndio nikakwambia hiyo majina sio the same. Sasa turudi hapa kwa Yesu. Sisi tunakwambia huyu Yesu alikuwa Muislamu ndugu yetu. Wewe mbona unabisha?
Si ati nabisha. Wewe sema tu ati Yesu alikuwa Muislamu, unasema lazima alikuwa Muislamu.
Kulingana na Biblia 4:16 alikuwa akienda kwa msikiti, hakuenda kanisani. Kama angekuwa Luka 4:16.
Luka mwalimu wangu.
Nianzie 14. Kama angekuwa Mkristo angeenda kanisani. Sasa hakuenda kanisani, kaenda msikitini. Wanaoenda msikitini Waislamu.
Luka
Luka 4:16.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Tena alikuwa anaongozwa na Roho. Na wewe ulituambia Roho akosei. Tupe vitu.
Akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Tupe.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Asante.
Na siku ya Sabato,
ilipofika siku ya Sabato, siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asanti. So tunaambiwa tabia yake alikuwa anaingia katika nyumba inajulikana kama sinagogi.
Sinagogi.
Lakini wewe unaenda kani?
Sinagogi hilo ni jina ambalo lilikuwa linatumika kitambo katika hizo enzi kama nyumba ya Mungu, lakini si kusema kwamba ilikuwa Uislamu.
Asanti. Tuulize Biblia, walioandika wanajua Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi.
Wanatuambia nini?
Msikiti wa Wayahudi.
So walioandika Biblia wanajua vizuri hii sinagogi ni jina ilitumika kitambo, siku hizi inajulikana ni msikiti. Na walioandika Biblia walikuwa wanajua kuna kanisa, lakini hawakusema ni kanisa, wakasema ni msikiti. Hii maiki mbona inaanza kunyamaza ikifika upande yako?
Maanisha nyinyi ndio mliasi ama Yesu ndio aliasi?
Nyinyi ndio mliasi, kwa sababu Yesu na Waislamu.
Mbona mnampinga Yesu kama alikuwa Muislamu?
Hakuna Muislamu anapinga Yesu. Yesu alikuwa
wenyewe wasema mzuri, Yesu alikuwa Muislamu. Mbona mnampinga?
Asanti.
Sasa nyinyi ndio waasi ama Yesu ndio muasi?
Asanti. Mimi naenda msikiti. Mimi naenda msikiti.
Yes.
Msikitini. Na Yesu alikuwa akienda kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Na wewe unaenda wapi?
Mimi ni Mkristo naenda kanisani.
Sasa wewe ndio umempinga Yesu kwa sababu ungeenda mahali Yesu anaenda, lakini wewe ulimpinga ukaenda kanisani.
Nyinyi ndio mbona kama Yesu alikuwa Muislamu na anaenda msikitini, ni swali, mbona mwampinga?
Kwa nini? Kwa jambo gani tunampinga?
Mbona mnasema Yesu si jina ambavyo anatenda si kama Mungu, mnakataa Yesu kwamba si Muislamu, mnampinga kila saa. Kama alikuwa anaenda msikitini anawafundisha katika masinagogi, mbona msimfuate pia nyinyi mkamkubali?
Hakuna jambo tunapinga Yesu naye. Tunajua Yesu alikuwa ni Muislamu, Yesu alikuwa ni nabii wa Mungu, hatujampinga. Wakristo ndio wanampinga, wamekataa kwenda msikitini ambapo Yesu alienda.
Hakuna Mkristo ambaye anapinga Yesu.
Umepinga.
Sijapinga Yesu.
3:11 hiyo hiyo Luka, tumsaidie. Wewe umepinga kabisa. Sikiza mafundisho
3:11 akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Unasikia hizo mafundisho? Tunaambiwa ukiwa na kanzu mbili nikupe kama huna
Kama sina kanzu. Ni kumaanisha
wewe uko na kanzu.
Unajua Yesu alikuwa anafundisha kimafumbo.
Kanzu
alikuwa anatumia
kanzu unayo, iwe mafumbo isiwe mafumbo, kanzu unayo.
Kanzu si tena lazima tu kwetu kanzu ambayo imevaa.
Kwani Yesu alikuwa ngoja kwanza, sina shida. Katika kutufundisha kwake yeye ni wazimu?
Si wazimu, lakini
asanti. Anajua kuna koti na nini?
Na kanzu.
Akasema ukiwa na kanzu mbili ufanyeje?
Umpe mwingine. Ndio namaanisha.
Ndio nauliza kabla hujaenda kumaanisha wewe uko na kanzu?
Kanzu inaweza Kanzu inaweza kuwa ni Ngoja.
Sio na haya sema. Si inaweza.
Kanzu inaweza kuwa ni ile kuokoka kwangu ama ile neno liko ndani mwangu ama kile ambacho niko nacho. Si lazima ikuwe ile kanzu ambayo inaonekana.
Aliyekuambia kanzu ni kuokoka kwako nani? Kwa sababu sisi tunajua kanzu ni mavazi, na ndio akasema ukiwa na mbili. So kanzu inawezekana uwe na mbili. Hakusema uwe na moja, amesema kama uko na kanzu mbili umpe asiyekuwa na Kwa sababu kanzu ni moja, mbili, tatu.
nayo.
Kanzu
So hii kuokoka ni moja, mbili, tatu.
Unaweza kuwa uko na mattress mbili, tatu, nne.
Sio mattress.
Yesu alijua kuna mattress, hajazungumzia mattress. Ndio nikakwambia wewe unapinga kitu ambacho kimeandikwa. Hivi Biblia ni kitabu ambacho hakijielewi.
Jieleze. Yesu alikuwa anafundisha kimafumbo, si direct. Alikuwa anatumia mafumbo. Sijasema, jua nyinyi mtaka kunielewa, mnataka kukata maneno kabla sijasema. Hiyo ndio mko nayo. Mngenyamaza nimalize mpaka mwisho.
Hebu maliza tu.
Pia mimi nanyamaza mnamaliza.
Lakini usituambie ati Yesu akisema watu wapewe kanzu ati anasema watu wapewe kikombe ya chai. Hapana. Usibadilishe, hiyo ni kubadilisha maneno ya Mungu. Amesema kanzu iende kanzu.
Yesu alikuwa anafundisha kimafumbo. No, kama huko na akili mzuri ungeweza pata mafundisho ya Yesu.
So wakati anasema kanzu ni baiskeli hiyo.
Sijamaliza ni baiskeli, lakini Yesu alikuwa anamaanisha kwamba hata unaweza pata mtu ana hata pengine uko na shilingi 100 na ule mtu ana kitu cha ni mafumbo. Yesu alikuwa anafundisha kimafumbo.
Na mtu ameenda kukuitisha kitu, ambia nisaidie shilingi 50, kwa hata kama utanunua kitu cha kula ni ile. Sasa ndio Yesu alikuwa anasema kama uko na kanzu mbili msaidie mwenzako moja.
Asante. So sisi hatuna hiyo 100, tuna kanzu hiyo Yesu alitaja. Na kanzu ndio hii tunaijua. Na tuko nazo. Uko tayari kuchukua kanzu ukavaa?
Ziko pale kwenye gari.
Siko tayari kuchukua hiyo kanzu.
So umemkataa maneno ya Yesu?
Sijakataa maneno ya Yesu. Kwa Yesu alikuwa Si kanzu si lazima tu.
Rudia usikie. Sikiza ametaja nini?
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Luka 4:11.
3:11.
3:11. Ametaja kanzu na alijua kuna trouser na alijua kuna viatu. Lakini yeye amesema
Ngoja. Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu, na mwenye vyakula
Unasikia pahali vyakula vimetajwa.
Afanye vivyo hivyo.
Kabisa.
Si ndivyo?
Si umeona kuna kanzu na vyakula imetenganishwa vizuri. Kwanza amesema kanzu, alafu akasema na mwenye chakula pia ampe asiyekuwa na chakula. So kwanza tukupe kanzu, alafu kama una chakula tutakununulia unga.
Kwa tu inaweza kuwa uko na kile kitu ambacho umeokoka ama uko na neno la Mungu. Unaona wewe mtu hana neno la Mungu, pengine hajapata lile neno la Mungu. Lazima Lazima umpe kwa sababu kanzu ni
hiyo ndio kanzu. So kanzu katika Ukristo ni neno la Mungu.
Kanzu ni ile upako Mungu ameweka juu yako.
So kanzu ni upako Mungu ameweka juu yako. Imeandikwa wapi?
Yesu alikuwa
Unajua inawezekana ni maneno yako ya kichwa. Je, ni wapi imeandikwa kanzu ni maneno ya Mungu? Maanake Yesu amesema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula afanye hivyo. Na vyakula nao ni nini?
Wakati Mungu anaanoint mtu anaanoint kutumia nini? Si olive oil. Alafu pia kuna mavazi ile ambayo ni special ambayo Mungu utavalishwa.
Yanaitwaje?
Hiyo mavazi.
Yanaitwaje hayo mavazi?
Inaweza kuwa ni kanzu, sijakataa.
Kumbe kuna kanzu watu wanavalishwa.
Si ndio kuna kanzu.
Asante. Na tumeambiwa na Biblia nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Unipe moja.
Kwa nini unakataa hii kanzu kuvaa?
Uwezi lazimisha.
Sio mimi, ni Biblia.
Si Biblia wewe unalazimisha. Hivyo sema Yesu alikuwa anafundisha kimafumbo.
Kwa hivyo nataka kumpinga Yesu mpaka mwisho.
So, ndio nikakwambia kati ya mimi na wewe wanaompinga Yesu ni wewe. Sikiza ingine utampinga Yesu.
Hakuna mpinga.
Hiyo ni ya kwanza umekataa ya Yesu. 4:10 Mathayo.
Soma.
Lazima utapinga Yesu.
Inasema mwalimu wangu.
Yaani huwezi kuwa Mkristo kama umpingi Yesu.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema tumsujudie Bwana Mungu wetu, tumsujudie Bwana Mungu wetu, tumwabudu Mungu peke
peke yake.
Asante. Wewe unafanyanga hivi, unasujudu
kama hivyo Yesu anavyosema,
kama hivyo Yesu amesema, ama pia hiyo Yesu alisema mafumbo.
Kusujudu si lazima upige kichwa chini.
Aliyekwambia kusujudu sio lazima upige kichwa chini nani?
Sio lazima. Hiyo ni itikadi ya dini zenyu ya Waislamu.
Ni kufanyaje? Hebu tuonyeshe kusujudu ni kufanyaje?
Unaweza simama na uangalie chini utulie.
Hii ni kuinama, hii sio kusujudu, hii inaitwa kuinama. Kusujudu ni hii 34:8 Kutoka. Kweli kuwa Mkristo ni kazi. Yaani unakataa kitu, unaona hii ni papai na unasema hii sio papai.
34:8 mwalimu wangu nasema kwenye kuandika. Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka, sisi tunaita rukundo hii.
Akainamisha kichwa chake.
Hii ndio kichwa, akainamisha kichwa chake Ukisikia hata nchi, mpaka iguze nchi.
hata nchi.
Hata nchi akafanyaje?
Akasujudu.
Kumbe kusujudu ni kupeleka hii kichwa yako na uso wako mpaka wapi?
Sio kuina.
Hii maiki mbona tena imeanza kukataa kuongea? Tunaambiwa na Biblia kusujudu ni mpaka upeleke kichwa yako wapi?
Sijasema.
Sio sisi, Biblia ndio imesema kusujudu mpaka upeleke kichwa wapi?
Hiyo ni dini yenyu ya Kiislamu.
Sio yetu, hii ni Biblia ndio inasema, sio sisi. 34:8 Kutoka ni Biblia. So unaambia Wakristo kwamba Biblia ndio inafundisha Uislamu.
Mimi sijasema hivyo.
Si umetuambia hiyo ni ya Kiislamu yenu na wakati imeandikwa ndani ya Biblia.
Nimesema kusujudu si lazima ufikie kichwa chini.
Lakini Biblia imetuambia lazima ufikishe. Sasa hii yako sio lazima ufikishe, ulitoa wapi? Kwa sababu wewe ni mpingaji wa Biblia, tena nimeona unampinga Yesu, wewe ni mpinga Kristo na unapinga Biblia. Yesu anasema pelekeni uso chini. Sisi Waislamu tukakubali tukapeleka. Wewe ulipoambiwa na Yesu upeleke kichwa chini ukasema sipeleki mimi.
So wewe ni mpingaji wa Yesu, lakini kwa mdomo unasema unampenda Yesu. Na ndio Yesu akasema watu hawa wananitaja tu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, kwa sababu hamtaki kufanya vitendo alizofundisha Bwana Yesu. Sasa wewe mbona usitii Yesu kaanza kufuata?
Mimi sinamtii Yesu.
Sasa Yesu amesema tumsujudie nani?
Mungu.
Asante, tupeleke nyuso zetu wapi?
Tumsujudie chini.
Tupeleke chini. Kuanzia leo utakuwa ukipeleka uso mpaka chini.
Huwezi nishurutisha, maamuzi ni yangu.
Sio mimi, ni Yesu anasurutisha. Sio mimi, Yesu ndio anasurutisha.
Huwezi nishurutisha.
22:9 tusikie. Biblia inasurutisha lazima. Hii ni jambo la lazima.
Inasema Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Biblia ndio inasurutisha.
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Na yeyote anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia wafanye nini?
Msujudie Mungu.
Kumbe Biblia ndio inasurutisha, lazima watu wapeleke uso chini.
Kama unasoma Biblia lazima.
Biblia inasema lazima, imewasurutisha, lazima ukiabudu Mungu upeleke uso chini.
Kupeleka uso chini kumaanisha unamwabudu Mungu na unafuata maneno yake jinsi anasema. Sio lazima upeleke kichwa chini. Unaweza tu tulia na uiname na
So Biblia inadanganya watu wakati inaambia watu lazima usujudu upeleke kichwa chini. So Biblia ni kitabu cha uongo kwa wanadamu.
Sijasema ni kitabu cha uongo.
Kama ni cha kweli kimetuamulisha tupeleke uso wapi?
Chini.
Chini. Uko tayari tuende tupeleke uso chini?
Siku hatukufanya.
Uko tayari kupeleka uso chini venye Biblia imesema na Yesu venye amesema?
Hapana.
So wewe ni mpingaji wa Biblia na mpingaji wa Yesu. Sasa tusapatana na mpinga Kristo leo katika uwanja wa Jacaranda. Mpinga Kristo aliyetuambia yeye anampenda Yesu lakini hafanyi matendo ambayo Yesu anafundisha. Matendo yote Yesu akifundisha yeye amesema staki. Tumemwambia tumpe kanzu akasema staki. Na Yesu ndo anasema. Tukamwambia tumpe hii akasema staki. So wewe kila kitu Yesu akitaja unapinga.
Si ati tunapinga.
Si umekataa kwenda msikitini, umekataa. Yesu anaenda msikitini, ukakataa. Kupeleka kichwa chini umekataa. Sasa ni gani ambayo unafuata Yesu? Ni gani ambayo Yesu alifanya wewe unafuata? Kwa sababu yeye hakwenda kanisani, hakuimba ndombolo.
Na mimi siimbi dombolo.
Yaani wewe kanisani uimbi?
Dombolo si nyimbo za Bwana, za Mungu. Dombolo ni nyimbo za kidunia. Secular.
Wewe unaenda unaimba huko kanisani?
Si lazima mtu aimbe kanisani akifika huko.
Asante. Yesu alikuwa akiimba?
Yesu Yesu alikuwa mwalimu.
alikuwa na kwaya. Sasa akiwa mwalimu si lazima alikuwa na kwaya? Kwaya ya Yesu ilikuwa inaitwaje? Kama yeye alikuwa mwalimu si angekuwa anafunza watu nyimbo?
Muhammad alikuwa na kwaya.
Muhammad hakuwa na kwaya wala katika Uislamu hatuimbi nyimbo. Katika Uislamu hatuimbi nyimbo. Nyimbo ni haramu.
Kuimba.
Ai, Biblia inasema Amosi 6:5. Ai, Biblia isasema ni haramu kuimba nyimbo.
Biblia si ndio imesema.
Wewe kwanza hiyo unapenda kwenda kuzipiga kule, zimekatazwa. Sikiza inasemaje? 6:5 mwanzile Amosi. Tumpeleke polepole huyu. 5
6:5.
Ama 5:6.
Inasema
tuanze hapo alafu tumpeleke 23. 5:6 kwanza, 5:6 alafu tuende 20.
Inasema
Ama 5:23.
Ndio hapo.
Enda tu 23.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Angalia hapa. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji.
Unasikia Amosi anasema, si alikuwa nabii wa Mungu? Anasema watu waondoe kelele za
Mungu alikuwa anazungumza na Amosi, akaambia Amosi kwamba hao watu wa Israeli walikuwa wamekosa mbele za Mungu. Sasa ndiposa Mungu alikuwa anazungumza na Amosi aende apitishe ujumbe kwa wale ambao walikuwa wametenda dhambi, waondoe dhambi zao na hizo kelele zao.
Sio dhambi. Rudia, amesema nini? Guy. Yaani watu hata wanapinga kitu imeandikwa. Hajasema ondoeni dhambi, anasema ondoeni nini?
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Kwani Mungu hajui kuna nyimbo na dhambi? Amesema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, sio kelele ya dhambi yenu.
Unajua wakati ambao alikuwa amezini mbele za Mungu ama amekosa mbele za Mungu, walikuwa wanaimba nyimbo na kumwabudu Mungu. Sasa
andiko gani inasema walikuwa wamekosa ndio wakaimba nyimbo?
Huyu ni nabii.
Ndio nasema wapi inasema walikosa ndio wakaimba nyimbo? Tumeambiwa waondoe kelele za nyimbo zao. Maanake nyimbo ni haramu, zinapigwa marufuku.
Utapata hizo siku
Nyimbo ni kelele.
Nyimbo ni kelele, Mungu hataki.
Zilikuwa siku za giza katika Israeli.
Aliyesema ni siku ya giza nani?
Anza 18 turudi juu.
18 anza. Mahali anasema ati
Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana.
Asante.
Kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Na kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, na aliingia katika nyumba akaumegeza mkate wake ukutani, nyoka akamuuma. Je, siku ya Bwana haitakuwa na giza, haitakuwa giza?
Asante.
Wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga.
Asante.
Mimi nazichukia sikukuu zenu.
Hiyo habari imeisha. Alikuwa anapeana habari ya siku ya mwisho vyenye itakuwa na dhiki, itakuwa na giza. Sasa anasema mimi nachukia sikukuu zenu. Ni hapa sasa duniani. Tupe vitu.
Mimi nazichukia sikukuu zenu.
Hizo mnasema Krismasi zinachukiwa.
Akina Pasaka hizo na ndugu zake.
Mko na sikukuu hamna?
Yetu ni Idi, nitakuonyesha Mungu anaikubali. Ya Idi nitakuonyesha. Ramadhani sio sikukuu. Nitakuonyesha.
Mpaka kwa kalenda ni
Sisi tuna sikukuu inaitwa Idi, sio Ramadhani. Ramadhani ni mwezi, nitakuonyesha. Ndio nakwambia utulie kwanza, nimalizane na hizi nyimbo zako. Tupe vitu.
Nazidharau. Nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Asante.
Naam. Ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga sitazikubali.
Asante. 23.
Wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na wala wanyama walionona.
Asante.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Si unaona, ndio mkiweka ile nyimbo lazima mweke na vinanda, unasikia tulululu nino.
Kwamba hatapokea zile sadaka zile za kuteketeza ambazo ni nono za kuchinja. Si nyinyi mko na sherehe ya kuchinja?
Ya kwetu utakuja. Ya kwetu iko na ya kwetu inakubalika. Nitakuonyesha kwa Qur'ani. Kwa sababu tunaona kwa Qur'ani.
Inakubalika.
Tuko kwa nyimbo kwanza. Nyimbo tunaambiwa kwanza, nyimbo Mungu amepiga marufuku usimuimbie nyimbo. 8:3 eze hapo hapo.
6:5 mwalimu wangu.
6:5 alafu uende 8:3.
Inasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi.
Kwanza hizo nyimbo tunaambiwa ni nyimbo za upuuzi.
Pamoja na sauti ya vinanda.
Tena mna lazima muweke vinanda.
Na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Kumbe mnajifanya kama vile Daudi. Mungu anasema hizo nyimbo ni za upuzi, hataki. 8:3 sikiza.
Tena nyimbo za hekaluni.
Sasa hekaluni huko mnasema hekalu sijui ni kanisa, mnaimba nyimbo mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale. Hizo sasa. Sikiza unaambiwaje?
Zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Mungu anasema hizo nyimbo mnaimba huko zitakuwa ni vilio siku ya mwi. Hii maiki mbona inaanza kukataa kuongea? Na hii maiki ni tumenunua mpya. Tunaambiwa Mungu anasema nyimbo za hekaluni sio za club.
Unajua mimi nimeona nyinyi mmekuja kuhukumu Kristo.
Sijahukumu mtu yoyote.
Neno la Mungu ili watu wafuate pia.
Sikiza, Usianze kudivert.
katika Uislamu.
Wewe uliniambia hivi, ngoja kabisa.
ni kuhukumu
Nimesema hivi. Sasa usijaribu kuruka. Hii sasa umehama kwa mada. Wewe uliniambia hivi, ngoja, uliniambia hivi, wewe hupingi Biblia. Nikakutolea Yesu anasema alikuwa akienda kwa msikiti, ukaniambia huendi. Nikakutolea kanzu, ukaniambia hutaki. Ukasema wewe umeokoka unaimba nyimbo. Nikakwambia pia nyimbo Mungu amekataa. Sasa wewe usiende kinyume na Mungu. So anayedhalilisha Ukristo ni Biblia, sio mimi. Kwa sababu mimi nasoma kilichoandikwa.
Ninyi mnapindua.
Sasa 8:3 nimepindua
8:3 mwalimu wangu inasema kwenye kuandika.
Nimepindua uniambie.
Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Mungu amesemaje?
Zitakuwa vilio.
Nini itakuwa kilio?
Nyimbo ni kwa sababu
sasa hii sababu unaleta imeandikwa wapi?
Au ni dhambi hii, sio nyimbo?
Ama hii ni dhambi. Unajua sio mimi nimeandika, nimeipata tu nikakusomea. Sasa wewe unaniambia ni mimi nimeweka, sio mimi. Ni Biblia ndio na ikakauka. Na hata leo mimi nikikufa, wengine watasoma hivyo kesho.
Swali.
Utauliza. Umemaliza?
Acha wewe ulize swali.
Haya.
Wacha ni sauti yako ni kubwa.
Karibu hapa, hapana. Tunataka swali.
uulize Wacha nikuulize swali. Hii haiongei. Hii ni mbonoko hii.
Wewe hii inaongea. Swali yako ni gani?
Mbonoko hii.
Haina shida.
Swali ni hii. Isaka na Ismaili nani alitolewa sadaka?
Asante sana. Anauliza swali nzuri. Anauliza Isaka na Ismaili nani aliyetolewa sadaka? Kulingana na Qur'ani tunajua ni Ismaili, kulingana na Biblia wanasema ni Isaka.
Sawa sawa. Nani alikuwa bibi wa ukweli kabisa wa Abrahamu?
Aliyekuwa bibi wa ukweli wa Ibrahimu ni wote. Kwa sababu
Sio wote. Kwa nini mjakazi akafukuzwa akaacha bibi Sara kwa mboma kama ndiye alikuwa wa ukweli?
Ngoja kwanza.
Yule wa ukweli anaweza kufukuzwa.
Nataka tuelewane. So unataka kutangazia Wakristo Ibrahimu alikuwa ni mzinifu?
Sio mzinifu.
Sasa kama sio mzinifu, atalalaje na mke ambaye si wake?
Nitakuelezea.
Tueleze.
Huyu mwanamke wa kutoka Irani alikuwa msichana ambaye alikuwa ameandikwa na Ibrahimu. Kuandikwa hasa iti yange Sara, maanake Sara ndiye bibi ya Ibrahimu. Unasikia? Mungu akaambia Ibrahimu, maanake hakuwa na mtoto. Akaambiwa wewe usijali, hata kama umezeeka nitakupatia mtoto. Wakakaa kama wanadamu wavumiliangi. Sara akaambia, Sara tu mwenyewe, unajua wanaume za yote wanakaa wakingojea tu, wanataka tu mwanamke. Akaambiwa na Sara, na sioa huyu mjakazi wetu huyu, pengine atatuzalia mtoto.
Oh, akaambiwa aoe.
Akaambiwa na Sara. Sara sio Ibrahimu. Hawa huyu mjakazi wetu anaanza kutotolea mtoto.
Akiolewa na kuwa nani?
Sikia vizuri, akaolewa na Ibrahimu. Na ameambiwa na Isaka, ameambiwa na bibi yake, huwa tukue na tupate mtu ya kututetea tukizeeka kabisa.
Iko sawa. Iko sawa.
Tunaendelea vizuri.
Shida iko wapi mzee wangu?
Sikia kwanza nimalize maneno. Wakiwa wakiendelea ile ahadi ya Mungu Akalimuoa.
Alimuoa. Sasa akimuoa,
Akalala na yeye, sikia kwanza, kulingana na kuelezwa vile alikuwa ameelezwa na mke wake au kataka maelezo ya mke wake. Alikubali, Alimchukua.
alioa, so hakuzini. So hakuzini.
Haikuwa kuzini.
Basi ni mke wake.
Sikia.
Ubarikiwe, ni mke wake.
Kusini. Sikiza sasa. Ikaendelea ile ahadi ya Mungu ikatimikia kwa Sara, akapata mimba.
Na hii ambaye alimuoa
amejapata mtoto.
Akapata mtoto.
Ndiye alipata kwanza.
Asante. Kwa sababu amezaa na bibi yake wa pili.
Ndio alikuwa wa kwanza kuzaa Ismaili. Ikakaa Sara pia akapata mtoto, akapata mimba. Ikaendelea Sara naye akazaa. Si huyu mkubwa amejaa saa kitambo sasa, huyu msichana huyu amejaa zaliwa. Sasa wakawa wanakuwa wawi. Aka kakubwa Ismaili kakaanza kugonga aka kadogo tu.
Si ni kawaida ya watoto wanagongana? Si hata hao wakitoka kwa shule ni kawaida.
Wacha nimalizie maneno. Sara akasema, huyu mtoto wa mjakazi anaanza kupiga mtoto wangu na mtoto wangu ni wa ahadi. Hebu fukuza huyu mwanamke. Fukuza huyu mwanamke. Ni Sara anasema sasa, anaambia Ibrahimu.
Wivu wa wanawake.
Wivu kawaida ya
wanawake. Sasa sikia sasa, si ngoja nimalizie kwanza muone. Akaambiwa fukuza huyu mjakazi aende zake.
Wanawake wapendani.
Ngoja nimalize kwanza. Akafukuzwa akaenda jangwani. Njaa ikazidi. Na kwa vile ni mbegu ya Ibrahimu, mtoto huyu mjakazi akaona mtoto wangu anakufa, akamweka kando pale akufe. Sasa hata kufa maana anamtaka. Mungu akamwambia hapana, hata kufa tunampe. Tayari amejabarikiwa na nani?
Na Mungu.
Na Ibrahimu. Amejabarikiwa na Abrahamu.
Na pia Mungu akambariki Ismaili.
Sasa sikia, baada ya kubarikiwa baraka zote zimetoka kwa Ibrahimu. Manake ndiye ako na baraka zote. Hii utajiri yote unaona iko na Waarabu, na mtu mwingine akijiita Mwarabu ni mkora na ni bandia. Huwezi badilika, ng'ombe haiwezi zaa mbuzi. Hata ukiwa Muislamu wewe huwezi kuwa Mwarabu. Wacha uongo.
Mimi sio Mwarabu.
Mnajifanyanga Waarabu.
Hapana, asiwezi jifanya Mwarabu.
Nyinyi ni ngozi nyeusi ti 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 ti.
Sisi sio Waarabu.
Waafrika wa hapa tu. Wanajiita Waarabu. Hamwezi kuwa Waarabu. Nyinyi mmeunganishwa tu na ile dini ya kutoa. Ndio sababu unaona wa Irani ni matajiri kweli kwa sababu ya baraka ya Mungu. Lakini mtoto ya ukweli ni yule ambaye alikuwa katika ahadi, ambaye ni Isaka.
Sina shida mzee wangu. Umekuja vizuri. So kabisa mke wa ukweli ni wote wawili kwa sababu Ibrahimu
hawezi kuwa wa ukweli na akafukuzwa.
Sasa si wewe unaweza fukuza bibi yako na ni wa ukweli, ama huwezi fukuza bibi yako?
Lazima kuwe na sababu kubwa.
Iwe na sababu yoyote, si unaweza fukuza?
Pasipokuwa sababu.
Sasa kufukuza bibi hakui sio hakuwa wa kweli.
Ule wa ukweli ambaye ni Sara akapaki pale.
Si umesema
Ismaili hakutolewa sadaka, yule alitolewa sadaka ni Isaka. Aliambiwa nenda ukatoe mwanako, manake ni wa ahadi.
Hakuna shida.
Akaenda kwanza, akaenda. Akaulizwa na Isaka. Na mimi baba wapi mkodoa ya sadaka? Na sioni sadaka. Hataki kuongea. Nikikwambia juu utakimbia. Nikikwambia wewe ndio nakata shingo utakimbia. Akamwambia Mungu atajitolea mwenyewe. Wacha tuwache ukweli. Wakaenda akamlaliza. Akimlaliza hivi akaambiwa na Mungu, wewe Ibrahimu, nimeona uaminifu wako. Usijaribu kutoa mwanako sadaka. Angalia kondoo ndio yule pale. Akapinduka akachukua kondoo. Akakata ile kondoo, akachoma moshi ukabaga. Nyinyi mnakataka kondoo na mnakula.
Kondoo tunakula, kondoo tunakula sisi.
Kwa nini Mungu akukula na Ibrahimu akukula?
Ibrahimu
Alitoa na sadaka hiyo moshi ukaendea Mungu. Nyinyi mnapenda kukula.
Kwa sababu tumeambiwa tukule.
Nani amewaambia mkule?
Ni Mungu, hatuwezi tupa nyama.
Mnafuata mfano hakuna.
Huwezi tupa nyama.
Mungu mbona Abrahamu alitupa?
Nyinyi Wakristo mnatupanga nyama.
Nyinyi ndio wazuri kuliko Ibrahimu.
Nauliza, nyinyi Wakristo mnatupanga nyama?
Tunafuata Biblia sasa, tunafuata ukweli wa Mungu.
Wakristo
Ibrahimu hakuwa wa Mungu. Alikata mpaka hiyo ikapanda juu na hakukula.
Nauliza tu mzee wangu, nauliza mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, sikiza.
Mbona hakukula? Nyinyi
Mzee wa kanisa, Wakristo huwa mnatupa nyama, angalia amepotoroka.
Nyinyi waongo kabisa.
Nauliza Wakristo wakichinja wanatupa?
Hatuchinji kwa mfano wa Isaka.
Unajua huyu ni elder.
Hatuchinji.
Ni elder wa kanisa, mimi najua hivyo.
Mimi sio hivyo, mimi ni Mkristo wa ukweli 100%. Lakini mambo ya bandia uongo barabara sitaki.
Mnachinja nyinyi?
Tunachinja tunakula manake.
Na sisi tunachinja tunakula.
Sisi mnafuata mnasema mnafuata mfano wa Ibrahimu, mnafuata mfano wa Ibrahimu. Nyinyi Ibrahimu kama ni mnafuata mfano wa Ibrahimu. Si Ibrahimu wakati alichinja hakukula.
So unataka tusikule?
Si mnafuata mfano yako.
Unataka tusikule?
Eh.
Ah, sisi tutakula tu.
Basi nyinyi
Nyama ipatikani tunakula.
Mnafuata uongo kabisa.
Nyama na bei ghali. Kwanza
Kusema ati unafuata Ismaili mpango wa Israeli, Ismaili ni uongo mtupu.
Hakuna shida. Lakini elder nimekuelewa.
Hakufuati Ibrahimu Mambo ya kukula.
Elder nimekuelewa. Haya, brother nikusalimie. Karibu. Elder wa kanisa huyu. Hassan Muislamu.